Tanzania. Mama Samia. Kwa majina anaitwa Samira Ali, ni katibu wa Mercy Vision. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tena kukutana kwa mara nyingine, mkiwa bado mna furaha na mkiwa na matumaini juu yetu. Pia kipekee nimshukuru mwenyekiti wangu Mr. Azim kwa kuweza kujitahidi kadri ya uwezo wake kuweza kufanikisha tunawaletea walau kidogo tulichojaliwa, huku tukiendelea kufanyia kazi nyingine. Pia nimshukuru Mr. Alhaji Makoye aliotuwezesha na kutuunganisha na kutufanikisha kuweza kuwafikia nyinyi. Naamini Mwenyezi Mungu alimtumia yeye ili sisi tuweze kuwafikia. Mwenyezi Mungu amzidishie kwa moyo wake na asituchoke, kwa sababu yeye ndo kama baba yetu. Yeye ndo anatuongoza na kutupa mwongozo kitu gani kifanyike. Pia nimshukuru rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kuvutiwa kuweza kuwafikia nyinyi na kusaidia watoto, kusaidia wakina mama. Leo hii tumeleta vitu vichache, tumeleta kiti mwendo, tumeleta Pampers kama alivyosema mwenyekiti wangu, tumeleta dawa za vitamins kwa ajili ya watoto. Pia tumeleta toys kwa ajili ya watoto kwa ufahamu wao, kuweza kuwasaidia katika ufahamu wao.
Kwa toka walipokuja mwezi wa 7 hawa ndugu zetu Taifa Transport na Mercy Vision walituahidi mambo mengi tu, na miongoni mwa hayo mambo kweli niliwaambia na watoto wangu wako watatu ambao wana shida ya wheelchair, hawaji shuleni kwa sababu ya hawana kiti mwendo. Lakini kweli walinipokea kwa mikono miwili na ni kwa muda mfupi sana. Mimi mwenyewe mpaka nimekuwa nimeshangaa kwa sababu mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 11 wamenifanyia surprise. Na kweli wameniletea viti na cha ziada nimeongezwa pale kwa watoto wengine ambaye yoyote yule ambaye atakuwa yuko nyumbani. Na nimewaambia wazazi tusiwafishe watoto, tuwatoe watoto waonekane. Kama hivi tumepata viti, kuna wengine wako majumbani tu maskini ya Mungu, hawana viti, hawana pa kwenda. Kwa hiyo wao wazazi ndio kama mawasiliano kwa wazazi wengine kule mtaani, kwamba watoto waje shuleni, watoto wanaweza, ni kidogo kidogo tu, hawahitaji haraka watoto. Tunawafanyia mabadiliko, ni behavior modification tu ndogo ndogo ambazo tunazifanya na kwa kushirikiana na madaktari mpaka wanafikia hapa walipo. Mimi niseme asanteni sana na asante Meya pia, kwa sababu Meya tuko naye bega kwa bega toka siku ya kwanza mpaka hivi tunapohangaika, tunapotoka, tunapolia, Meya wetu tuko naye mgongoni. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana, msituchoke, muendelee kuja kutusaidia pale panapostahili kusaidiwa. Asante sana.
Ona siku ya leo mnamo mwezi wa 7 tulikutana na hawa ndugu zetu wa Mercy Vision Tanzania, walikuja hapa kupitia kwako wewe na katibu wa kata ya Ubungo. Hatimaye walitufikia hapa, wakaja kuona watoto, walitupatia msaada mkubwa tu, lakini wakaahidi kwamba watarudi. Walipozungumza na wazazi, yapo mambo yaliyojitokeza, ikiwa ni pamoja na kutembea na namna ya kufika shuleni. Leo hii ndugu zetu wa Mercy Vision pamoja na Taifa Transport wamefika hapa, wametupatia viti 4, na katika viti 4 wametoa viti 3 kwa watoto wenye uhitaji, na kiti kimoja watakiacha hapa kama ziada, ambapo mwalimu wa kitengo na mwalimu mkuu na uongozi wa shule pamoja na sisi tutaona ni jinsi gani nani muhitaji anaweza kupata. Kwa hiyo kitu kimoja kitabaki. Lakini umeona misaada ambayo wamekuja kuitoa, wakaona kwamba kuna uhitaji wa Pampers, kuna uhitaji wa nguo, kuna uhitaji na vitu mbalimbali na vitu vya kuchezea watoto, umeviona hapa. Lakini kubwa kabisa, hizi familia zinaguswa mno. Wako akina mama baada ya kupata watoto wa aina hii wenye ulemavu, waume wamewakimbia, wamama wamebaki peke yao. Na kwa maana hii natoa wito, baada ya kushukuru sana ndugu zetu hawa wa Mercy Vision Tanzania na Taifa Transport, wametusaidia mno.
Natoa wito tena kwa taasisi nyingine ziweze kutusaidia kuona jinsi gani zinaguswa. Aliwahi kuja kusaidia hapa haya mengi, lakini hakufika mbali akafariki. Lakini serikali imeendelea kushughulika na hili jambo, lakini kwa mazingira yaliyopo tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa ridhaa yake ameendelea kusimamia kauli yake ya kwamba taasisi zenye nia njema na Tanzania yetu zisaidie sana maendeleo katika taifa letu. Moja wapo ni taasisi ya Mercy Vision ambayo imeleta msaada mkubwa sana, na waliahidi hata watatukarabatia darasa, watatembea waweze kuona na wenyewe watafanya jambo gani katika madarasa yetu. Kwa kweli tunashukuru sana. Hawa wazazi wanahitaji kusaidiwa zaidi. Ukitazama na ndugu wote ambao, nawaomba tena ndugu zetu wa Mercy Vision, tusaidie kupaza sauti. Serikali inafanya kazi kubwa sana, lakini ikiweza mtusaidie. Wazazi hawa wanapotoka majumbani kuleta watoto shuleni, unaona wanakuwa na tatizo kubwa sana la usafiri. Kama ingewezekana Taifa Transport, kama ingewezekana Mercy Vision, mkatupigia debe huko juu kwenye taasisi zenu, tukapata hata kibasi kidogodogo cha kuwa kinapitia hawa watoto majumbani na wazazi kuwaleta hapa shuleni na kuwarudisha shuleni. Hatutashindwa kutoa mafuta ya kuweza kusaidia hawa wazazi. Mliona yule mzazi ambaye alikuwa anambeba huyo mtoto kumleta shuleni. Wazazi hawa hawa inabidi walipe nauli. Mzazi huyo ambaye muda wote yuko kumwangalia yule mtoto, utajiuliza anapata muda saa ngapi wa kufanya shughuli zake? Kwanza Mungu amewajalia sana wazazi hao, wangekuwa wameshaingia katika vitendo vya ajabu ajabu sana.
Kwa kweli nashukuru sana, nimefarijika. Kwa niaba ya wazazi wenzangu tunashukuru, maana tulikuwa tunapata shida sana kuleta watoto wetu shuleni. Imetutia moyo na nguvu. Napenda kumshukuru mwalimu mkuu na timu yake, na mwalimu alikuwa akinipigia simu ananifariji nisikate tamaa, nipambane na kumuomba Mungu. Na kweli nashukuru sana, sina cha kuwalipa, ni Mungu tu ndo amewaonyesha mtusaidie na moyo wa upendo kwa watoto wetu. Mbarikiwe sana.
Kwa kweli tunashukuru, nasema asante. Mimi nina watoto watatu, watoto wawili wana mahitaji maalum, lakini namshukuru Mungu amenitia nguvu mpaka hivi leo nawahudumia watoto wangu. Nasema asante, Mungu awabariki sana.
Namshukuru sana sana, ametutia moyo, ametutia nguvu, pamoja na mwalimu wa hili darasa pia. Mungu ambariki, ampe maisha marefu sana. Hajatuacha na tukumbuka, ni mama pekee ambaye ana roho ya pekee yake. Kwa kweli Mungu ambariki, achagui angalie dini wala nini. Mungu ampe maisha marefu. Sisi hatuwezi cha kumlipa, ila Mungu ndiye atakayemlipa. Pia kwa wamama wote ambao tuna changamoto hii, kila siku mimi natoa wito kusema jamani, hiki ni Mungu ametupa kipaji chetu, ni kipimo gani ametupima. Tuwe na imani ya kumshukuru Mungu. Asante kwa ulichotupa. Kuna mwingine anatamani apate kama hiki lakini anashindwa. Wamama tusonge mbele. Mama yetu Samia yuko pale. Angalia sasa hivi yuko wapi, ndio anaitwa, angalia tumtie moyo na sisi pia mama tufarijiane, tutembeleane, tuangaliane. Pia viongozi waliokuja wote hapa tunawashukuru, mmeacha kazi zenu. Najua mna watu wengi wa kuwasaidia, lakini mmetuangalia sisi. Sisi ni nani? Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa, ila Mungu atawalipa. Tunaombea maisha marefu katika kila kitu, na msituchoke. Tajua sisi sasa hivi tumeshakuwa mikononi mwenu. Hata mkitupigia simu tu kutusalimia ni faraja kubwa sana. Sio lazima mtu mpe kitu, ile salamu tu mnatufariji. Nawashukuru hata mtakapotoka hapa, mtakapoenda majumbani kwenu, familia, kila kitu, tunashukuru. Mungu awabariki, awatie nguvu, mlipotoa awazidishie.